Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Sasa msafara mzima unaenda kuzindua zile mashine na kukagua shughuli ambazo zinaendelea.
Haiumi, haina madhara, ni salama 100%.
Atakuwa amekaa hapa anaendelea kuangalia na kupata taarifa kuhusu uchangiaji damu.
Damu.
Hivi huyo anayekuja hapa
Itaungana na nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani kuadhimisha siku ya wachangia damu duniani.
Lakini pale pia wanakuwa ni wa hiari na sio kwamba wamelazimishwa kwa kuwa wana ugonjwa.
wao wengi hawaji hapa.
Lengo kubwa la maadhimisho haya
Wachache wachache ya kuangalia kama yuko salama. Akitoka hapo anaingia chumba
Bugando, unaongoza. Umeamua mwenyewe kwa hiari. Ni mchangiaji wa mara kwa mara. Hongera sana. Labda kwa sababu kuna waandishi wa habari, kwa sababu watumiaji wakubwa wa damu ni wanawake, lakini ndio tuko nyuma katika kujitolea kuchangia damu. Labda unatoa ujumbe gani, kwa sababu tuna waandishi wa habari kwa wanawake, kwa sababu wataalamu wanatuambia tunatakiwa kuchangia damu, isipokuwa Watanzania wana shida, lakini bado hawachangii damu. Una ujumbe gani labda kwao?
Kuchangia damu sio kitu cha kuogopa, ni kitu cha kawaida sana, na tujue kwamba tukichangia damu tunaokoa maisha ya watu wengi sana sana sana. Sisi wanawake wengi tunapoteza damu wakati wa kujifungua, wengine tukiingia katika siku zetu tunapata overbleeding, inabidi tuongezewe damu. Kwa hiyo sisi kama wanawake tukichangia damu tunakuwa tunawainua hata wanawake wengine ambao wako katika matatizo ili tuweze kuokoa maisha yao.
Asante. Naona ameshakuwa mtaalamu.
Nimetoka kata ya Mahina, mtaa wa Kagomu. Nimependa kuja kuchangia damu, kwani damu ni haki ya msingi kwa upande wangu mimi, kwa sababu naweza kumwokoa mama na mtoto, hata mtu mwingine. Ndio.
Ni mara yako ngapi ukichangia damu?
Naweza nikasema ni mara ya zaidi ya mara tatu, kwa sababu zamani nilichangia nikiwa bado niko shule, lakini ndani ya mwaka miwili iliyopita niliweza kuchangia pia.
Labda pengine una wito gani sasa, kuna baadhi ya wananchi wengine wamekuwa wakiogopa kuchangia damu?
Yaani mimi naweza nikasema kwa wale wanayonitizama, hebu njooni wakina mama, vijana na wale ambao wana uwezo wa kuchangia damu waje wachangie damu kuokoa maisha ya wanadamu wenzetu pia. Ndio.
Kwa jina naitwa Rajabu Ali Manage, ni mwanafunzi wa chuo kikuu Bugando. Yeah.
Yaani kwa mara ngapi unachangia damu?
Of course ni mara yangu ya sita nadhani.
Ya sita unachangia damu.
Yeah.
Na unatoa wito gani kwa watu wengine ambao wanasitasita kuja kuchangia damu?
Kiukweli ni kuwaomba na realistically ni elimu haijawafikia, lakini kuchangia damu ni kuokoa maisha, ni kitu cha msingi sana. Yeah, wasiogope waje watoe, maana ukitoa damu haufi. Sawa. Yeah. Asante sana.
Kwa majina naitwa Nelson Msabizi Kababa, ninatokea wilaya ya Ilemela, kata ya Kahama, mtaa Buduku.
Na ni kwa nini umeamua kuchangia damu?
Nimekuja kuchangia damu ili kuokoa roho za wenzangu wanaoteseka, hususani wale wenye uhitaji wa damu.
Sawa, ni kwa mara ngapi unachangia damu?
Hii ni mara ya nne nachangia damu.
Mara ya nne. Unatoa wito gani kwa watu wengine ambao
Wito wangu tu ni kwamba watu wajitokeze kuchangia damu ili kuokoa roho za wenzetu. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi, elimu itolewe ili watu waweze kujitambua na kujua umuhimu huu wa kuchangia damu, sababu kuna wengine wanaogopa.